Katika hii hadithi ya ndoto ya Mashaka, ndoto ya Mashaka, kumradhi.
Ndoto ya Mashaka.
Naam, jadili jinsi swala la umaskini na utabaka lilivyosawiriwa na mwandishi katika hadithi ya Ndoto ya Mashaka.
Mhm. Naam.
Tarudia, jadili jinsi swala la umaskini na utabaka lilivyosawiriwa na mwandishi katika hadithi ya Ndoto ya Mashaka.
Mhm. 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 Ndoto ya Mashaka.
Naam.
Naam. Mhm.
Kwa mpenzi mtazamaji, mwanafunzi, swali kama hili lina sehemu mbili na katika kulijibu unastahili kuwajibika na kusawazisha sehemu zote mbili.
Mhm. Kweli.
Naam, iwapo alama ni 20 kumaanisha sehemu moja, swala hili sehemu ya kwanza ni swala la umaskini, kisha sehemu ya pili ni utabaka.
Mhm.
Kwa hivyo katika kutoa hoja zako unapojibu lazima usawazishe zile hoja za umaskini vile vile na zile za swala la utabaka.
Kweli. Mhm. Tabaka.
Kama utatoa za umaskini 10 na utabaka ukazitoe 10, kama ni 5 itakuwa 5, kutegemea iwapo ili swali ni wazi, sababu halijakwambia hoja ngapi kwa kila sehemu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo utatoa hoja nyingi zaidi.
Kweli.
Na mimi humpendekezea mwanafunzi kwamba iwapo alama ni 20 na hujaambiwa utoe hoja ngapi, toa hoja zinazotoshana na zile alama.
Kabisa. Mhm. Mhm.
Naam.
Alafu mwalimu, kabla hujaendelea kushughulikia hilo swali, je, utampendekezea mwanafunzi ashughulikie kwanza sehemu ya umaskini alafu wengine ama aende kwa kuchanganya sehemu hizi?
Naam, shukran sana Bi Mwenyekiti.
Mhm.
Itakuwa bora zaidi iwapo huyu mwanafunzi atatenga sehemu hizi mbili, akashughulikia sehemu ya kwanza ya umaskini, kisha akadondosha hoja zote kwa kueleza.
Ehe. Mhm. Ehe.
Na katika fasihi, fasihi si mchezo wa pata potea.
Mhm.
Katika fasihi lazima utoe ushahidi.
Kweli.
Kwa hivyo kama ni umaskini, thibitisha kwa kurejelea wahusika. Hasa wahusika ndio hujenga maudhui, wahusika ambao wanajenga yale maudhui, na utoe mifano na utoe hoja kama ni 5, na kila hoja iweke katika aya yake.
Naam. Kweli. Mhm. Mhm.
Usichanganye hoja mbili kwenye aya moja.
Mhm. Naam.
Baada ya pale, nenda katika suala la utabaka, liorodheshe pale lile waweza kupigia mstari, kisha ukatoa hoja moja kwa moja, kila hoja pamoja na mifano yake, hasa kutoka katika hadithi.
Mhm. Mhm. Naam. Sawa.
Naam. Hasa naam, moja kwa moja sasa tunaporejelea swali hili, tuanze kwa kuangalia umaskini.
Naam. Ehe. Ehe.
Katika umaskini tunaona kwamba maudhui haya yamejitokeza kwa pakubwa tu, mwandishi amefaulu kuyasawiri hasa katika hii hadithi.
Mhm. Mhm.
Na moja, tunaona kwamba ile familia ya Mashaka inakosa kupata mahitaji ya kimsingi kama vile chakula, makao na kadhalika.
Mhm.
Tunaporejelea wale wanawe ambao walikuwa 7, pacha 3 na yule mwingine, na ikawa mpaka anaomba chumba kwa jirani cha wale wanawe wa kiume walale kule, na wale wa kike wakawa na banana na mama yao pale katika kile chumba kidogo.
Mhm. Kweli. Mhm. Ili wapate pahali pa kulala. Ehe.
Naam.
Kwa hivyo kuonyesha hiyo hali ya umaskini. Mwalimu Kombe.